Mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, leo tena nimekuletea elimu ambayo itakufanya uonekane mjanja ndani ya huu mwaka 2025. Basi usikae kinyonge, kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, kama ni mara yako ya kwanza kutembea katika chaneli yetu pendwa, hakikisha basi una subscribe, una like, una comment, una share ili kusudi na wenzako basi wapate kusanuka na kupata elimu hii, ili kusudi basi waonekane wajanja pale wanapopita katika sehemu mbalimbali. Leo tena nimekuletea elimu moja ambayo itakufahamisha, je, unawajua wanawake wa 2025? Ha, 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 ha. Hawa ndo wanawake wa 2025. Basi yafuatayo ni mambo matano ya ajabu sana kuhusu wanawake 2025. Wale wanawake waliozoea mwaka 1900 au mwaka 2000, basi hawa ni wanawake wengine tofauti kabisa. Hawa ndo wanawake wa 2025. Basi nikusanue ili upate kuwajua. Moja ya sifa kubwa sana wanawake wa 2025 ni kwamba ni wanawake ambao wanatafuta pesa usiku na mchana. Ukiangalia katika harakati mbalimbali, ukipita masokoni wapi, basi utakutana na wanawake wanachakalika, wanatafuta pesa sana. Hao ndo wanawake 2025, tofauti na wale wanawake ambao ulikuwa unawajua miaka 2005, 2015, walikuwa ni kama ombaomba, lakini sasa hivi wanatafuta pesa kwa hali na mali. Huwezi ukaamini mambo ambayo wanayafanya. Hiyo ni moja. Ya pili, wanawake 2025 ni wanawake ambao hawateseki kabisa katika mapenzi. Kama ulikuwa unampanga kwa jinsi ya kumtesa mwanamke wa 2025 kwenye mapenzi, basi hapo bro umegonga mwamba. Wanawake wa sasa hivi wa 2025 basi hawateseki tena katika mapenzi. Yaani kama ukimwacha leo, kesho atakuwa na mtu mwingine. Ndio maana hata Mbosso akalalamika akasema, hey, mimi nimekuacha leo, kumbe una kesho jana umepatana na mtu mwingine. Inamaanisha ulikuwa unanichiti, na maana kuna mtu ulikuwa naye. Hey, sasa hao ndo wanawake 2025 bro. Yaani ukimwacha tu basi mwingine anakuja anamchukua na maisha yanaendelea. Hata yale machozi yao ambao ulitegemea kwamba yataendelea kutokea, basi hawatolia tena. Hao ndo wanawake 2025. Wanawake 2025 wa mara nyingi sana wanajiita mishangazi au wanawahudumia wanaume. Hapo mwanaume ni nguvu zako mwenyewe tu. Ukijipatia mshangazi basi atakulea, atakuweka ndani. Hao ndo wanawake wa 2025. Basi kwa wale wanaume wanaopenda vitonga, basi wakikutana na wanawake wa namna hii wanajiita mishangazi, basi wanawalea na kuwabembeleza ili kusudi tu wao wapate burudani. Hao ndo wanawake wa 2025 bro, kama ulikuwa ufahamu. Wanawake 2025 hawana mambo mengine kabisa, yaani wao akili zao zote zimehamia katika kufanya biashara ili kusudi tu kupata ankara, na kinachowasababisha kufanya biashara sana, maana wao wengi ni masingo maza. Sasa kama ni masingo maza, basi wanafanya juu chini ili kusudi waweze kuwalisha watoto wao na kuwasomesha watoto wao. Na mara nyingi sasa hivi wanawake 2025 hawajali wala hawafikiri lolote. Unapompachika mimba afu ukamkimbia, basi yeye usifikiri kwamba utakuwa umemkomoa. Basi wana nguvu, wanaingia katika biashara, watafanya juu chini, watalea mtoto mpaka mtoto atafika chuo kikuu, hata usipotoa mia yako bro, wala huwezi ukawafanya lolote. Wanawake wa 2025 ni kufanya biashara. Kwa hiyo bro, hayo ni mambo mengine kadhaa ya kuhusu wanawake 2025, tofauti na wale ambao ulikuwa umewazoea wa mwaka 2000, wa miaka ya 90. Basi wanawake wa sasa hivi ni wafanya biashara. Jingine kubwa lao, mara nyingi sana watoto wao ambao wanawazaa wanawachukua na kuwapeleka kwa bibi zao. Yaani unakuta kama Dar es Salaam wanapata ujauzito kule, basi anaenda mkoani kule, anafika anajifungua, baadaye anawaacha watoto huko ili kusudi bibi wale, afu yeye anarudi tena kuendelea kupambana. Kama nilivyokuambia kwamba wengi ni masingo maza, kwa hiyo wanafanya juu chini ili kusudi waweze kuzilisha familia zao. Ehe, bwana, hayo ndio mambo ya wanawake 2025. Kama ulikuwa huyajui, basi ndugu yangu nakuomba usanuke na ufahamu. Kingine cha kunyongeza juu ya wanawake 2025, basi ni wanawake ambao hawajali lolote isipokuwa Ni kutaka fedha tu. Kama utakuwa hauna pesa ndugu yangu, basi utakuwa hauna la kwako, utadanganywa sana. Lakini utapokuwa na mitonyo au mikwanja au wengine wanaita dinari au wengine wanaita franka au wana watoto wa Kenya wanaita do. Kama utakuwa hauna do mwanangu, basi utakuwa umeumia sana, basi mapenzi utayasikilizia tu ndugu yangu. Hayo ndo mambo ya wanawake 2025. Kama ulikuwa uyafahamu, basi nimekujuza tena kupitia chaneli yako bora ya Elimu Mseto. Hivyo basi inabidi uende nayo ili kusudi uweze kuwajua kwa kina zaidi, ili wasipate kukuchanganya katika harakati zako. Kama vipi, unaweza ukatoa na maoni yako nayo mwingine tena, kama uelezee nini unajua kuhusu wanawake wa 2025 au mambo gani mengine ambayo unawajua kuhusu wanawake 2025 tofauti na wale ambao umewazoea. Hivyo basi mimi sina jingine au la ziada. Hakikisha una like, una subscribe, una comment na kushare ili kusudi na wengine pia waweze kupata elimu hii. Sina jingine, ni mimi mpashaji wako habari Mr. Africa. Mpaka wakati mwingine tena tutapokutana, nikutakie tu Happy New Year. Hakikisha mipango yako na matokeo yake yanaendana na kama ulivyokadiria. Mpaka wakati mwingine tena tutapokutana, adios.